Rais mpya wa Somalia HassanSheikhMohamud ameahidi kukabiliana na ugaidi katika nchi hiyo iliyokumbwa na mzozo, huku pia akiiomba jamii ya kimataifa isaidie nchi hiyo dhidi ya tishio la baa la njaa. Rais Mohamud amesema hayo wakati wa hafla ya kuapishwa kwake iliyofanyika Alhamisi tarehe 9 Juni mwaka 2022 na kuahidi kuibadilisha Somalia kuwa na nanukuu, nchi ya amani, mwisho wa nukuu, na kurekebisha uharibifu uliosababishwa na migogoro ya siasa ya miezi kadhaa. Aidha, kiongozi huyo mpya ambaye anakabiliwa na changamoto nyingi katika uongozi wake ameahidi kuimarisha sheria na utulivu na kukuza maridhiano. Mbali na suala la usalama, Rais Mohamud ametumia hotuba yake ya hafla ya kuapishwa kuomba msaada wa jamii ya kimataifa katika kukabiliana na tishio la baa la njaa linalotokana na ukame uliokithiri. Baadhi ya viongozi waliohudhuria sherehe za kuapisha rais mpya wa Somalia HassanSheikhMohamud zilizofanyika jijini Mogadishu ni kutoka mataifa ya Djibouti, Ethiopia, Kenya na Misri. Viongozi hao wamempongeza Rais Mohamud wakiahidi kushirikiana naye kuboresha hali ya taifa hilo la Somalia.
Mr. President, Kenya welcomes warmly the peaceful transition of power and commits to collaborate with you and to support you as you champion the development agenda of the Federal Republic of Somalia.
The government and people of Ethiopia in the last few years have strengthened ties with our brothers and sisters in Somalia. This has come about as a result of a change in our foreign policy.
Washirika wa kimataifa wa Somalia wamekaribisha kuchaguliwa kwa HassanSheikhMohamud, huku wengi wakiwa na matumaini kwamba atahitimisha mgogoro wa siasa wa muda mrefu ambao umeivuruga serikali katika kukabiliana na uasi wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab na ukame mbovu. Wabunge nchini Somalia mwezi uliopita wa Mei walimchagua rais wa zamani HassanSheikhMohamud kuwa rais mpya wa nchi hiyo baada ya upigaji kura uliodumu siku nzima katika bunge la nchi hiyo ya pembe ya Afrika. Mohamud ambaye alikuwa rais wa Somalia kuanzia mwaka 2012 hadi 2017 alimshinda rais anayeondoka Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu kwa jina la Farmajo katika uchaguzi huo uliofanyika katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Mohamud mwenye umri wa miaka 66 ni kutoka ukoo wa Hawiye ambao ni kati ya koo kubwa wa Somalia na ni mashuhuri kwa kazi yake ya kustawisha elimu Somalia, hasa kuanzisha chuo kikuu cha Simad mjini Mogadishu. Kwa muda wa miaka 50 sasa, wananchi wa Somalia hawajawahi kushiriki katika uchaguzi wa moja kwa moja wa rais. Farmajo alimpongeza Mohamud kufuatia ushindi huo na pia aliwashukuru wote waliompigia kura na wale ambao hawakumpigia kura. Rais Mohamud anakuwa rais wa kwanza wa Somalia kushinda kwa mara ya pili katika taifa hilo la pembe ya Afrika na lenye jumla ya watu milioni 16. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.